Ni Jumanne ya Januari 28 mwaka 2025. Msikilizaji na mtazamaji wetu, hujambo na karibu katika taarifa yetu ya habari kwa siku ya leo, tukikutangazia moja kwa moja kutoka mjini Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na machache kati ya yale tulionayo hii leo ni pamoja na mapigano yameendelea kushuhudiwa katika mji wa Goma. Na Rais William Ruto, mwenyekiti wa sasa wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, amewataka marais wa mataifa wa jumuiya hiyo kukutana chini ya saa 48. Msikilizaji na mtazamaji wetu, hayo ni machache tu kati ya yale mengi tulionayo kwa siku ya leo. Kwa niaba ya wote utakaowasikia, mimi ni Tryphon Odas nikikuletea matangazo haya moja kwa moja kutoka mjini Kigoma, magharibi mwa Tanzania. Naam, karibu sasa tuanze kuangazia na taarifa yetu ya leo inaanzia huko mjini Goma ambapo tunaelezwa kuwa mapigano yameendelea kushuhudiwa katika mji wa Goma, uwanja wa ndege wa Goma, Kivu Kaskazini, ukitishwa kuchukuliwa na jeshi la Rwanda na washirika wao wa M23, huku mapigano yakiendelea mjini na katika kata mbalimbali, milio ya risasi ikiendelea kulindima. Kwa uhakika wa habari hiyo, mwenzangu Hassan Chawela amezungumza kwa njia ya simu na Austeri Marivika.
Naam, Austere Malivika, hali inaendeleaje ikiwa mapigano inaendelea?
Kwa kweli Hassan, ni kwamba mapigano yaliendelea kwa saa za asubuhi hadi saa 5, lakini sasa hivi kumekuwa na hali ya utulivu katika sehemu moja inayojulikana kama vile Komini de Goma. Hiyo ndio inakuwa chini ya uongozi wa M23 na uwanja wa ndege na mlima inaitwa Mogoma. Huko ndio M23 kwa sasa inaongoza, lakini Komini Karisimbi yote ipo mikononi mwa jeshi la Kongo na wazalendo. Yani bado wazalendo wanaendelea kuonekana hapa na jeshi la Kongo na maeneo ya Turunga, yani Nyiragongo. Yani ukiangalia kwa sasa kumekuwa sasa na hali mbaya ya uporaji wa vitu. Yani unakuta kila mtu anabeba unga, mwingine vyuma, mwingine nini. Wananchi, kuna hii wanaita PAM ambayo depo yao magala lao la chakula yote imeporwa kila mwananchi, kwa sababu kwanza kulikuwa kumefanyika kama tuseme siku 2 watu hawapate chakula, alafu wenyewe wanajiamulia kujitafutia chakula. Ndio hata kuna gala ya jeshi la Kongo ya FARDC kwenye uwanja wa ndege nao vile vile imeporwa chakula, imeporwa na wananchi, wakati mwingine kila mtu anayetaka. Lakini vile vile kuna sehemu ambako risasi inaendelea kupiga piga, ni hawa vijana wazalendo wanaopiga piga risasi mjini, lakini mapambano ya moja kwa moja yamesimama kabisa.
Austere Malivika, asante sana.
Asante sana.
Wakati huo huo, raia wa mji wa Kinshasa, mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wameandamana Jumanne hii kuonesha nia yao ya kuunga mkono jeshi la Kongo FARDC linalokabiliana na jeshi la Rwanda mjini Goma, huku ikulu ya balozi wa Ufaransa, Rwanda na Uganda ikichomwa moto. Muda mfupi uliopita, Hassan Chawela ameungana na Rodriguez Vutali akiwa Kinshasa kama anavyoeleza.
Moja kwa moja tunaungana naye Rodrigue Vutala akiwa katika mji wa Kinshasa. Naam, Rodrigue Vutala, habari za sasa hivi?
Habari za sasa hivi hapa Kinshasa ni za wasiwasi na za kuunga mkono majeshi yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo iko napambana na uasi wa M23 unaoungwa mkono na jeshi la Rwanda, na ndio kwa maana tangu mapema gurudumu ziliweza kuunguzwa zilipoanza kwenye mkoba 10 ama Dizemri karibu na ofisi ya chama tawala nje ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na hapo wakao wengi na kutoka maeneo mengi wakianza kuandamana. Ni kama vile umetoka kusema hivi karibuni kwamba wengine walikwenda kwenye ikulu ya ubalozi wa Ufaransa, Ubelgiji, hata wa Marekani, ambapo wamekuwa wakiandamana wakishutumu hizo nchi kwamba ni lazima ichukulie suala la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa makini na kuzungumzia huenda kwamba hata Rwanda yazidiwe kulingana na vitendo ambavyo vinafanyika nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Rodrigue, tunaweza tukajua serikali ya Kinshasa inasema nini kwa uvamizi wa Rwanda ambao sasa kuna nafasi moja ambao katika mji wa Goma wameudhibiti na kuna fununu kwamba wanaelekea kudhibiti uwanja wa ndege wa Goma.
Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tangu vita hivyo viende Jumapili, tuseme jioni, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na tume nzima la kiwizara na wahudumu wa shauri la usalama nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, haswa hali ya kibinadamu ambao sasa ni changamoto kwenye mji wa Goma, ambapo mji huo mji wa kitalii na umeingia tangu Jumapili katika vile ambavyo ni vita, raia wakiwa wengine wakibaki katika nyumba zao, lakini viongozi wa serikali wameomba raia kuungana kama mtu mmoja na kuwa nyuma ya mafikara rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Unajua, muda wa vita si muda ambao watu wanaweza kugawanyika. Hapana, ni kuwa nyuma ya rais na kuzingatia sasa usalama urejeshwe pale mashariki mwa DRC.
Rodrigue Butala, asante sana.
Shukrani mwenzangu.
Wazazi wa watoto Manguredjipa wilayani Lubero waitwa na government ya DRC pamoja na serikali yake kukomesha ukosefu wa usalama ili wanafunzi wapate elimu ya kutosha kwa ajili ya maisha ya kesho. Wazazi wa wanafunzi wanaona kudidimia kwa kitengo fulani cha elimu kwa sababu ya ukosefu wa usalama, huku wanafunzi wakiwa hawana muda wa kutosha shuleni kutokana na vurugu za vita. Abel Songo na taarifa kamili kutoka Manguredjipa.
Katika maoni yao, wazazi hao wachongea hali ya ukosefu wa usalama kuwa chanzo cha wanafunzi kukosa elimu ya kutosha sababu ya wasiwasi inayotokana na tishio la ADF.
Tana hali ya hewa biko nakuwa kumasomo, biko nakuwa kule, biko maambrie, wanakuwa mungizingine makili anakuwa niko nasikiliza kia sema tandoma sasa zitalia tena hapa tunakimbia, njoo anakuwa kumasomo. Unaona vile senye mtoto anakuwa kumasomo ndiko nyana za lia recitation mzuri na ifate mzuri, njoo kuna pia letea makosa kwa kama wanafunzi wanakuwa kama wanashindwa kumaliza marecitation mzuri patana na hali ya hewa. Anaweza sema hapa wanaweza piga tena masasi tunakimbia, anakuwa niko na mafikiri mbili kumasomo.
Mie kama mzazi, mie niko naona mtoto kwenda kumasomo, lakini juu ya hewa mtoto kunasoma tu na du. Hata wanampatia kule maexamen, wanampatia nini, mtoto kunakumbuka hali ya hewa ya leo inakuwa matata. Atafika kunyumba pale etidie, anakuwa kuvyake tu, anakuwa nasikiliza kama dunia iko naenda wapi. Lakini kumasomo biko naenda wanashinda hayo wanasoma, lakini juu ya hewa mtoto hawezi etidie. Na njo tukunakosa sie wazazi kusoma iko kusoma ube haiko kusoma juu valeur ya mwanafunzi iko kuetidie. Ona hali ya masomo watoto biko nasoma kweli, banawapatia elimu inaingia kumasikio, lakini hali ya hewa njo iko nawapatia ile washiwashi. Mtoto pale etidie abane mzuri, lakini haezi kuwa naye kumafikira, lakini masomo iko nasomea.
Haiko sawa masomo ya leo sawa wa époque ya Mobutu. Juu wakati époque ya Mobutu mtu alikuwa anafika mu deuxième année primaire tena mu troisième année primaire na yua kuandika barua. Mais kuleo hii utaenda ona mu sixième année primaire kuandika na barua inakuwa kigumu. Mahesabu atakuwa na hesabia nyo ya Kifaransa mais ya Swahili na inapotea kukichwa. Masomo ya leo na ya mbele inapishana. Masomo ndio tu inakataa.
Kule Kaeni Samuel, kiongozi wa shirika la raia la sekta la Bapere, alitaka jeshi kufanya lile wawezalo ili kukomesha vurugu la waasi, ili milango ya shule zilizofungwa ziweze kufunguliwa, wanafunzi wapate nafasi ya kupewa elimu ya kutosha.
Kuita gavamba waweze kurejesha usalama mahali pote katika mtaa wa Lubero, kwa sababu ukiangalia hata huko Kanyabayonga mahali pengine kuna vita, na hii haisababishi wazazi waweze kupeleka watoto wao kwenye shule. Huku kwetu sherti government iweze kurejesha usalama, pengine ama mwaka kesho samani itaweza kuwa vizuri na shule hizi zote zitaweza kufungua milango. Na hii inaonekana ina shida kwa sababu wanafunzi watoto endapo hawaendi shule ni shida kabisa katika tuseme katika community. Wale watoto wote hawalindwe vizuri, sababu muda mwingi hawako na wazazi wao. Badala ya kwenda shule wanabaki wakizurura katika mitaa, na hii inaweza sababisha shida katika mazingira, katika miji, mahali ambapo ukosefu wa usalama hauko. Wengine wanaweza ingie katika vikundi vya waasi, wengine wanaenda kwenye madini kama vile Manguredjipa, watu wamejielekeza kwenye kwa kuchimba madini.
Ni kwamba baadhi ya shule zimefungwa sababu ya tishio la waasi wa M23 na ADF, na hata kama milango mingine ya shule imefunguliwa, wanafunzi hukosa elimu ya kutosha kutokana na migomo ya kila siku, pia wasiwasi za kila siku. Mimi ni Abel Tsongo, MTV Online.
Nam, ni ripoti hiyo ya Abel Songo kutoka Manguredjipa, na moja kwa moja inatupa nafasi ya kuelekea huko nchini Kenya. Rais William Ruto ambaye pia ni mwenyekiti wa sasa wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC amewataka marais wa mataifa wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Kukutana chini ya saa 48 kuzungumzia hali ya taharuki na mzozo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Dennis Chisaka kutoka Nairobi na ripoti zaidi.
Rais Ruto wakati wa mkutano na viongozi wa Umoja wa Afrika jijini Nairobi alibainisha kuwa mzozo huo umezidishwa na hatua zinazoendelea za kijeshi, ikiwa ni pamoja na kufungwa kwa anga huko Goma ambayo imezuia ufikiaji wa huduma za kibinadamu kwa watu walioathirika. Ruto aliwataka Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi na Rais Paul Kagame wa Rwanda kutii wito wa amani na kutekeleza hatua zinazohitajika ili kufikia amani katika eneo hilo lenye vita.
We will be convening an extraordinary East African Community Summit within the next 48 hours to facilitate and to deliberate on this crisis and chart a way forward.
Ruto pia ameutaka Umoja wa Afrika kutosalia kimya katika mzozo unaoendelea. Waasi wa M23 walitangaza kuuteka mji wa Goma, mji mkubwa zaidi mashariki mwa nchi hiyo yenye utajiri mkubwa wa madini, baada ya misururu ya mapigano ambayo imewalazimu maelfu ya watu kukimbia na kuchochea wasiwasi wa vita vya kikanda.
I call on the parties to the Luanda process on Eastern DRC and appeal specifically to my brothers President Felix Tshisekedi and President Paul Kagame, both of whom I have had the occasion to speak to this evening, to heed the call for peace from the people of our region and the international community.
Waasi wa M23 wamepata nguvu mwezi huu katika maeneo ya mipakani ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yanayokumbwa na mzozo na kushambulia Goma. Wakati huo Marekani, Ufaransa na Uingereza zimeshtumu kile walichokisema ni uungwaji mkono wa Rwanda kwa waasi. Rwanda hata hivyo imekanusha kuunga mkono waasi wa M23. Dennis Chisaka, MTV Online, Nairobi.
Nam ni taarifa yake Dennis Chisaka kutoka jijini Nairobi nchini Kenya, kama ambavyo amesikika hapo. Na sasa tupae moja kwa moja hadi kule magharibi mwa Tanzania mkoani Kigoma, ambapo tunaelezwa serikali ya Tanzania kupitia idara ya wakimbizi imesema itaendelea kuwahimiza wakimbizi wanaoishi katika kambi ya wakimbizi Nyarugusu ili waweze kurejea nchini Burundi. Hayo yamebainishwa na mkurugenzi wa idara ya huduma kwa wakimbizi kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchini Tanzania, Sudi Mwakibasi, wakati akizungumza na wakimbizi kutoka nchini Burundi wanaoishi kwenye kambi ya Nyarugusu iliyopo wilayani Kasulu mkoani Kigoma. Amesema hatua hiyo imefikiwa mara baada ya mashirika ya kimataifa yanayohudumia wakimbizi kuwemo UNHCR kujiridhisha pasipo na shaka kuwa Burundi ni salama na kuwa serikali ya Burundi kwa sasa ina uwezo wa kuwalinda watu wake.
Kwa wakimbizi kutoka Burundi, zoezi ambalo tunaendelea nao tangu mwaka 2017 ni zoezi la urejeaji. Sasa kwa mwezi wa 12 2024 tulifanya mkutano wa pande tatu nchini Burundi, Bujumbura, ambao ulilenga kujadili pamoja na mambo mengine swala zima la urejeaji wakimbizi wa kutoka Burundi. Sasa katika mkutano ule yalitoka maazimio kadhaa, mojawapo ikiwa ni kuongeza idadi ya wakimbizi kurejea kwao kutoka wakimbizi 2000 hadi 3000, lakini wakati huo huo kuongeza ubunifu katika utoaji taarifa wa wakimbizi ili waweze kuamua kurejea nyumbani.
Kwa upande wao, baadhi ya viongozi wanaohusika na kuwahudumia wakimbizi wakiwemo mratibu wa idara ya wakimbizi kanda ya Kigoma John Mwita amesema kuna kila sababu ya wakimbizi hao kurejea kwao ili washiriki kikamilifu kuleta maendeleo nchini mwao.
Na kipande mlichopewa mkitunze nyie kinaitwa Burundi.
Namwe igihande mwahawe kugira ngo mukizigame ni Burundi.
Mnatakiwa kurudi Burundi, muitunze Burundi.
Mutegerezwa gusubira muhira kugira ngo muzigame igihugu cy'u Burundi.
Hakuna anayetunza badala yako.
Nta n'umwe ashobora kuzigama mu gishingo cyawe, kubuzigama mu gishingo cyawe.
Siku ukisema unarudi utakuta mwenzako ameshaendeleza, hutapata pa kukaa.
Igihe rero wavuze ngo ngomba asubire inyuma, uzosanga mugenzi wawe yaramaze gutera imbere, ntuzoza kuronka aho wicara canke aho uba.
Hebu jiulize hapo ulipo.
Iyumvire ngaho uri.
Yule aliyebaki Burundi anafanya nini?
Urya ari mu gihugu cy'u Burundi ariko arakora iki?
Watu wanaenda shule,
Abantu baragenda ku mashure,
wanapata huduma za afya vizuri,
abantu baravugwa neza, barasenga Imana, bararima.
wanamwabudu Mungu, wanalima.
Kwa upande wao, baadhi ya wakimbizi wanaohifadhiwa katika kambi hiyo wamesema wako tayari kurejea nchini mwao kwani tayari wamehakikishiwa usalama ndani ya nchi yao. Msikilizaji na mtazamaji wa MTV, kwa ripoti hiyo ndio tunatamatisha taarifa yetu ya habari kwa siku ya leo.
ya Januari 28 mwaka 2025. Kukamilika kwa taarifa hii ya habari ndio mwanzo wa maandalizi ya taarifa nyingine ya habari, lakini pia nikumbushe kuwa tunaendelea kusikika ulimwenguni kote kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa jina la MTV, lakini pia tunasikika eneo zima la maziwa makuu kupitia redio wa shirika. Hadi wakati mwingine, kwa niaba ya Hassan Chawela akiwa mjini Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mimi ni Tryphon Odas nikiwa hapa magharibi mwa Tanzania mkoani Kigoma. Asante na nikutakia siku njema.